Sawa. Naomba niende.
Basi ufike salama.
Asante.
Safari njema.
Asante sana mzee wangu.
Yaani huyu anayempa kiburi huyu, sasa nitamuonyesha jeuri yangu.
Ila tu mzee, tulichokuwa tunakuomba.
Ndio.
Kwa kweli swala hili ni swala ambalo ni zito sana kwetu.
Sawa.
Tunaomba kama kuna uwezekano ya kuweza kulimaliza hili swala, tunaomba utusaidie. Yaani maji yamefika hapa shingoni.
Sawa.
Tunaomba mzee, yani kivyo vyote tuko chini ya miguu yako. Tunaomba utusaidie hili swala liishe.
Sawa.
Kwa sababu yani hapa ndani hatuna amani, yani wengine hatulali usiku, yani vichwa vinauma. Tuko chini ya miguu yako.
Sawa.
Tunahitaji msaada wako kwa nguvu, kwa hali na mali.
Sawa. Basi mimi ngoja niwaache.
Mzee, ngoja kwanza. Kwani shemeji hakuna chochote umechokiandaa?
Shemeji, kuna chakula nimeandaa jikoni.
Ah. Ondoeni shaka.
Hamna baba, ngoja mimi niandae chakula jikoni.
Kule kwanza.
Hapa ni nyumbani. Ana huko nilikotoka nimekulia viazi vya kutosha. Hapa tumbo ni
Baba.
Kweli. Mzee. Basi sawa, ngoja.
nalelewa jamani, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Baki salama.
Karibu.
Asante.
Baba, wasalimie.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu baba.
Lakini pia Mama Sanya usisahau kuhusiana na masharti niliyokupa juu ya dawa.
Sawa baba.
Hakikisha umemaliza dozi, mambo yatakuwa vizuri.
Sawa baba.
Baki salama jamani.
Asante baba.
Sanya. Siku nyingine.
Sawa. Karibu.
Ai, familia bwana.
Alafu kuhusu ile jambo nililokuambia nitafuatilia juu ya shangazi. Nimefuatilia. Kuna mzee alikuja nyumbani na kuna mazungumzo alikuwa anaongea na shangazi. Mazungumzo yale sikuelewa kabisa. Yaani nilishikwa na bumbuazi.
Hukuelewa nini Chobi? Hukuelewa nini wakati unatambua kabisa yani swala la kumhisi shangazi vibaya nishaukataza. Hukuelewa nini?
Nilisikia mazungumzo yao. Ilikuwa hivi.
Karibu mkuu kwenye kiti.
Asante. Virusi.
Nakusikia mkuu.
Leo nimeamua nikutembelee.
Karibu.
Na asante. Sasa Birusi,
Ndio mkuu.
nimekuja bwana na kitu kimoja. Kwa nini hauhudhurii kwenye vikao vyetu?
Nakusikia mkuu.
Kuna nini kilichojitokeza haswa mpaka usifike kwenye vikao?
Mkuu, kazi tu ndizo zimenitinga, ndio maana nashindwa kuja hata kwenye nani kikao.
Unaona kazi zako ni bora kuliko vikao vyetu, si ndio?
Hapana.
Lijinga hili lione kule, pua kaa chaki na ratiba ya kuwaleta wakwa zako kwenye chama chetu imeishia wapi?
Mkuu, mbona unakataa? Nimemtoa kakaangu, nimemtoa mume wangu, nimemtoa wifi yangu, hadi wanangu niwalete kabisa kwenye nanilia kichawi kabisa.
Hey, hello. Mimi nipo nyumbani, wewe ungekujaga tu.
Nipo nyumbani hapa nimetulia. Ah, utanikuta nipo binti yangu nipo. Ah, sawa. Ah, we pita. We pita tu mlango kwanza. Ah. Sasa umeshafika?
Ndio, nilikuwa tu hapo baba.
Sawa sawa. Karibu bwana.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Napata jua vitamini D. Vuta hicho kiti.
Shikamoo.
Marhaba. Hujambo?
Jambo baba.
Habari ya nyumbani?
Nzuri, wazima?
Ah, tunashukuru. Sanya jambo.
Ah, jambo.
Asante. Chukua kiti cha tukae hapo.
Asante baba.
Kasema huyu mtu vipi? Sasa hivi amefika? Sawa bwana. Habari ya kutoka huko?
Nzuri baba.
Wanasema.
Hauko wazima tu wanasalimia.
Asante.
Unaanza sasa kunichanganya. Unaichota akili yangu naiweka kwenye chungu, nataka upike. Sitaki kusikia neno vijana sijui wamekataa. Ninachotaka niwaone kwenye chama chetu.
Nimekuelewa mkuu. Jioni tawaleta.
Maneno ndo hayo.
Tawaleta jioni.
Chifundo mwenzako ametoa kuanzia baba, mama, mjomba, shangazi hadi mke wake na watoto. Amebaki hana ndugu.
Tawaleta.
Fanya hivyo. Fanya haraka uwalete. Fanya haraka. Unaniangalia?
Mkuu unachekesha.
Sio nachekesha, nataka hao vijana waje kwenye chama changu. Nachekesha, nimekuwa katuni.
Ulivyoniambia Mama Sanya ufike nyumbani ndo nimefika hivi baba.
Sawa sawa.
Ndio baba.
Ile siku niliwaambia kwamba mfike nyumbani kupata matokeo ya tatizo lenu. Nilikaa kwenye rada yangu nikaonyeshwa kwamba kuna sehemu kuna kifaa ambacho natakiwa tukifate. Hicho kifaa cha tiba kinapatikana. Na hicho tukikipata kinaweza kutusaidia sana. Ni pete. Hiyo pete itakuwa msaada wetu mkubwa sana kwenye hili tatizo ambalo linawasumbua.
Lakini hiyo pete kuna sehemu ipo?
Ya, kuna sehemu nimeiona. Hiyo pete nimeiona sehemu.
Kuna sehemu ipo? Umeiona sehemu?
Maanake tungeipata sisi wote wanne, wewe na mwanao pamoja na nani yule?
Na shemeji.
Tungeifuata hiyo pete ili tukaichukue ili iweze kutusaidia kwenye hili swala lenu.
Sawa baba, basi mimi ngoja niende nikaongea na shemeji nifike pale nyumbani, maana nilimwacha Sanya nyumbani nataka kutoka, nilijua nimkimbilie nirudi.
Yaha. Basi fanya hivi. Wai ukaambia mjiandae haraka haraka, na mimi hapa nitakuwa najiandaa ili tuweze kwenda eneo la tukio.
Haya, sawa.
Sawa.
Ngoja basi mara moja nifike.
Hamna shida.
Haya baba.
Mtanikuta.
Nadhani tumeelewana.
Nimekusikia mkuu.
Mimi naenda.
Haya mkuu, nimekusikia, nitalitendea kazi na waleta leo jioni.
Vizuri.
Ndio mkuu.
Inabidi ufanye hivyo.
Nakuelewa mkuu.
Naondoka.
Karibu.
Asante.
Karibu mkuu.
Asante.
Wewe
Ndiyo shangazi.
umesikia chochote kile?
Chochote?
Hamna tu, nilikuwa nakuuliza.
Uko sawa shangazi?
Niko sawa mwanangu.
Alafu mbona kama uko sawa?
Niko sawa mwanangu. Na Peter ameenda?
Ah, brother Peter, si unaelewa mwanamuziki uliopo kupiga tizi nje.
Ah. Aya, ngoja nikatafute mboga sokoni ili niwapikie mle wanangu.
Basi sawa, mimi niko nje.
Leo nakula mboga gani? Leo niwanunulie chakula gani? Mboga gani? Ambazo samaki. Haya mwanangu, niwanunulie samaki basi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa brother. Nadhani sasa umeamini.
Itabidi nikuamini sana mdogo wangu, kwa sababu mimi huona ukatalia vitu vingi sana mdogo wangu. Kwa hili inabidi unipatie muda ili hata mimi nimpeleleze shangazi. Huenda hivyo vitu vikawa ni kweli mdogo wangu.
Kwa masikio yangu mimi mwenyewe nasikia. Na yule mzee inawezekana ni mchawi.
Okay. Basi hilo usijali mdogo wangu. Nitajaribu nifanye upelelezi.
Fanye hivyo.
Sawa mdogo wangu. Basi twende ambapo tulikuwa tunaenda.
Poa.
Na?
Chipuno!
Naam mkuu.
Nadhani sasa utakuwa umekamilisha kazi yangu.
Bila shaka mkuu.
Vizuri sana.
Nimeifanya kwa weledi mkubwa mkuu.
Vizuri sana.
Mkuu.
Nakusikia Chipuno.
Kabla ya yote mkuu.
Ndio.
Naomba cheo mkuu.
Safi sana kijana wangu. Chipuno.
Naam mkuu.
Kama utakuwa umefanya kazi vizuri, utapata cheo. Nipe pete.
Usiwe na haraka mkubwa, pete ipo.
Naitaka.
Pete ipo mkuu.
We Chipuno una baya. Unafanya vitu kama ninavyotaka. Hujai niangusha kijana wangu. Ndiyo Chipuno.
Pete sioni. Pete sioni.
Chipuno!
Mkuu,
Umeanza kunipanda kichwani sasa.
Mkuu, nilifunga hapa.
Unanipapasa masharubu, si ndio?
Hapana.
Yaani wewe leo nakuoa na kunyonya matiti mpaka nishibe. Naitaka pete lana wewe. Nataka pete. Nataka pete.
Mkuu, niliweka hapa.
Nataka pete. Nataka pete. Nataka pete Chipuno. Nataka pete. Nyenyuka. Unanipa pete au nipi?
Shala mkuu iliko.
Chipuno.
Wewe adhabu yako naenda kukupa kilingeni.